Naomba maneno ya kumalizia kutoka huku meza kuu, kutokana na yote yaliyozungumzwa, tuyasummarize, tuyamalizie kwa kufunga. Tuanze na CPA mwisho, CPA Muna. Kaa vizuri kabisa.
Kwanza kabisa nianze kwa kupongeza wote waliozungumza na pamoja na vijana wenzangu ambao wamejaribu kutoa mawazo mbalimbali. Nitoe pongezi sana kwao. Lakini kwa wale wenzetu ambao watakuwa wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii, wafahamu kwamba sisi ni kundi la vijana ambalo lengo letu ni kutamani kujikwamua kiuchumi na masuala yote ya fedha. Yamezungumzwa mambo mbalimbali ya kuweza kufungua akili za vijana ili waweze kuweza kujitoa katika mazingira waliopo, waweze kujikwamua kiuchumi. Lakini nijaribu tu kuweka kwa umoja wake kwamba kila mtu anaweza akatengeneza fedha kwa namna yoyote ile kulingana na fursa ambazo atakutana nazo. Kitu cha kutusaidia sisi kuweza kuvuka hapa ni namna nzuri sahihi ya kuweza kuinvest kiasi cha fedha ambacho tunakipata kiweze kutuzalishia zaidi. Fedha iweze kutufanyia kazi sisi, sio sisi tufanyie kazi kwa ajili ya fedha. Hilo ni jambo la msingi sana la kuweza kutusaidia kujikwamua au kutoka katika hali ya chini, au naweza nikasema low stage of financial freedom, ili tuweze kuingia katika middle and upper level of financial freedom. Tunahitaji kujihakikishia ya kwamba fedha ninayoipata leo nihakikishe ina uwezo wa kujizalisha kwa siku ya kesho, kesho kutwa, na ndivyo principles zilivyo za fedha. Ili uweze kufanikiwa na kuwa na financial freedom, jitahidi hata kama ni shilingi 1,000 iwe inaingia kwa siku. Ni mazingira mazuri sana ya kujikwamua wewe katika hii financial freedom. Wengi tunakuwa hapo chini kwa sababu ya kushindwa kuzalisha fedha ile ile kidogo ambayo tunaipata. Ni kwa fursa gani? Hayo tumeachiwa sisi kuweza kutafakari fursa zipi ambazo zipo, ambazo tunaweza tukazitumia hata kama ni kiasi kidogo. Hakikisha siku isipite haujaingiza fedha ambayo ulishaifanyia kazi. Lakini wengi wamezungumza, nisije nikaongea sana, tamani na wenyewe wamalizie kwa machache.
Well, asante. Binafsi kwa kumalizia, na imani mengi yamesemwa. Nizidi kuwashukuru na kuwapongeza kwa jitihada za kuendelea kujifunza, lakini pia wataalamu mbalimbali wa masuala ya fedha wamekuwa wakizungumza hapa. Vile vile wachangiaji wote mmeweza kunena mazuri. Yangu ni machache ambayo ningetamani tuachiane kama challenge siku ya leo. Ningetamani kuanza na swala la investment ambalo limezungumziwa mara kadhaa. Wewe kama kijana, ninatamani sana ufanye investment ya vitu vikubwa vitatu, kama sio vinne. Kitu cha kwanza, investment ya muda. Kiongozi hapa amezungumza swala zima la, ametupa historia yake kidogo, hususani kwenye academic journey yake. Amezungumzia swala la elimu, si ndio? Ameanzia certificate, kwenda diploma, degree na kadhalika. Aliinvest katika muda. Changamoto kubwa inayotukumba vijana ni kutaka vitu kwa haraka. Yaani tunataka tukiinvest leo tuanze kuvuna kesho. Kitu ambacho hata ukiingia kwenye kilimo haiko hivyo. Leo utaanza, utaandaa shamba, utalima, utapanda, utaanza kumwagilia, utakuwa una manage shamba mpaka mavuno yapate. Kwa hiyo tuichukulie investment kama jinsi kilimo kilivyo. Lazima uinvest time, tuinvest muda ili tuweze kupata matokeo mazuri. Lakini investment ya pili, investment ya fedha. Tujitahidi sana tuzingatie zile kanuni za uwekezaji. Tusiache kuwekeza katika kila kipato ambacho tunachokipata. Ukifanya hivyo, maana yake utajikuta kuna vitu unaviongeza Lakini pia jenga habit ambayo itakufanya umaintain afya. Wengi tumekuwa tunakula ovyo. Sasa hivi vijana ndo wanaongoza kwa kufa. Kweli sio kweli? Vijana wanakufa, wazazi wanazika watoto wao na sio mtoto kumzika mzazi. Hii yote ni kwa sababu ya lifestyle mbovu. Tumekuwa tunajiingiza kwenye ulevi ambao sio wa maana. Tumekuwa tunajiingiza kwenye machangamoto mengine ya afya ya akili. Hiyo yote inatupelekea ni kwa sababu ya mifumo mibovu ya kuishi. Kwa hiyo ni lazima pia tuwekeze kwenye lifestyle ambayo itatufikisha tuweze kuishi umri ambao Mungu ametupangia. Lakini swala jingine ni masuala mazima ya elimu. Elimu haina mwisho. Tuendelee kupokea elimu, tusiache kujifunza. Maisha yenyewe ni elimu tosha ujue. Jinsi tunavyokutana na experience. Usione leo unapata changamoto unaichukulia ni kama adhabu. Ichukulie ni kama somo ambalo linakufundisha kukabiliana na maisha yajayo. Kwa hiyo tuendelee kujifunza. Lakini pia elimu ya darasani ambayo mara nyingi tumekuwa tukichukulia kama ndio mkombozi, muda mwingine sio mkombozi. Kuna watu wanaamini katika vyeti. Sawa. Leo hii una habari kwamba degree ambayo uko nayo, masters ambayo uko nayo, chuo kinaweza kukunyang'anya muda wowote. Tulishuhudia chuo cha Sauti waliweza kunyang'anya watu degree zao. Manake ni kwamba unarudisha cheti, inakunyang'anya degree yako. Unahesabika kama mtu ambaye hajasoma. Kwa hiyo elimu muda mwingine sio ile ambayo tunayoipokea tu darasani. Kwa sababu pia tunaamini elimu ni ile ambayo inayotumika na kubadilisha, aidha kubadilisha watu wengine ama kukubadilisha wewe na kuwa ni mchango katika jamii yako. Kwa hiyo tuipokee elimu kwa namna ambayo itatunufaisha na sio kwa namna ambayo itaendelea kuwa ni mzigo kwetu sisi. Lakini ningependa kuachia mambo makubwa matatu. Nafikiri kuna jambo ambalo lilizungumzwa kusema kwamba ni kwa namna gani sasa vijana tunaweza tukatoka hapa tulipo. Pengine hatuna mitaji, hatuna nyenzo za kutufanya tuweze kufikiria kuhusu uwekezaji, kufikiria kuhusiana na namna gani tutakuwa na financial freedom na kadhalika. Issue ni kwamba hakuna kitu kinaanza by night. Lazima uwe na kwanza uwe na lengo, lakini pia upangilie malengo yako, uya break down. Break down malengo yako. Ni sawa unavyokuwa na ngazi, hauwezi ile ngazi tunaifahamu wote kwamba ngazi haina zile hatua kubwa kubwa zinakusaidia wewe kupanda, zile hatua ndogo zinakusaidia kuendelea kupanda zaidi na zaidi na zaidi. Kama ngazi ingewekewa hatua kubwa, manake tusingeweza kupanda kufika juu. Kwa hiyo pia ni sawa na fedha. Fedha itengenezee msingi hatua kwa hatua. Anza na small steps, taratibu taratibu. Mwisho wa siku utajikuta tunafika mbele. Na lazima tuweke system. Siku zote hata tunavyofanya kazi, tu focus kutengeneza system, mazingira ya kazi. Unajua hata Mungu alivyokuwa anaumba ulimwengu, alifocus kutengeneza system. Ndio maana alifanya kazi siku 6 tu, alafu hajawahi kufanya kazi maisha yake yote. Umeona? Kwa sababu alitengeneza nini? System. Kama angekuwa hajaweka system, manake kila siku angeendelea kufanya kazi. Zingeisha siku 6 akapumzika ya 7, angeendelea tena Jumatatu na kuendelea. Lakini ukitengeneza system katika maisha yako, utajikuta ule mfumo ndio unakufanyia kazi while wewe ukiwa umefanyaje? Umepumzika. Hilo ni jambo moja. Lakini kingine pia tunapoongelea namna gani unaweza ukapata fedha. Jambo la kwanza, use other people's money. Tumia pesa za watu wengine. Unajua unaweza ukawa huna pesa, lakini kuna mtu anao pesa, si ndio? Namna gani unamuapproach? Kwa mfano investors, mabenki na wadau wengine wanazo pesa, pengine una wazo zuri, jiuze kwa watu ili uweze kupata pesa. Lakini pia tengeneza mikakati ya namna uta-attract wawekezaji ili wa trust wazo lako na mwisho wa siku waweze kuwekeza na wewe ndipo upate pesa. Lakini kitu kingine, use other people's network.
Tumia network za watu wengine. Leo hii kuna watu wamefika hapa kwa sababu ya network. Unaweza ukatumia network ya jioni ya zamani. Kuna mtu leo hii yuko hapa anaweza akawa ni msaada kwako. Na mwingine unaweza ukamuomba Mungu akupe pesa alafu akakupa mtu, ukaanza kulaumu. Kumbe kupitia huyo mtu unaweza ukapata pesa nyingi kuliko hata hizo ulizokuwa unafanyaje unazitarajia. Kwa hiyo tujitahidi kutumia network. Maisha ni it's all about watu. Tuwatumie watu, network ambazo tuko nazo. Kama sio network yako mwenyewe, tumia network ya mtu mwingine, pengine rafiki yako, ili uweze kufanikisha jambo lako. Lakini itawezekana tu kama unayo idea. Watu wanataka washirikishe idea. Hakuna mtu anapenda kuomba pesa. Peleka idea, lakini idea ambayo inauzika, na iwe ni idea ambayo ni win-win, ikunufaishe wewe na imnufaishe yule ambaye unamfikia ili akusapoti kwenye idea yako. Jambo la mwisho siku ya leo nasema use other people's knowledge. Leo hii wewe unaweza ukawa na biashara yako, sio mtaalamu wa fedha. Kuna watu wamesoma masuala ya fedha, ajiri wahasibu, si ndio? Unatumia maarifa ya watu wengine. Ndio maana ukifuatilia kuna matajiri wengi tu hawana elimu, lakini wameajiri wasomi wazuri, maprofesa, na wanawafanyia kazi. Ni kwa sababu gani? Wanatumia maarifa ya watu wengine. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutajikuta tunafanikiwa, na mwisho wa siku tunakuwa kwenye miongoni mwa hizo hatua za financial freedom. Niwashukuru sana na niwatakie jioni njema.
Mimi sina mambo mengi sana. Napenda kubase kwenye investment. Kwenye investment. Kwenye investment, talk about non-current asset. Non-current asset. Talk about tangible and intangible and current what. Sasa sitaki kwenye tangible, tuna kwenye masuala ya intangible and current what. Zile asset ambazo hazifanyaje hazishikiki. Si ndio? Hapa amezungumzia masuala ya skills, si ndio? Katika types za intangible asset tunasema skills ni part of what of non-current asset. Si ndio? Sasa hii kwa watu wahasibu. Ukitumia akili yako vizuri, skills zako vizuri, knowledge yako vizuri, ni asset moja kubwa sana. Mfano mzuri nakupa tu. Andaa proposal. Ambayo proposal, unajua hii proposal mimi naiandaa, sawa, nikaipeleka benki kama kunyima mkopo. Ambapo proposal imenyoka vizuri, return yake ni kubwa. Sawa, peleka benki kama kunyima mkopo. Why umetumia skills? Bana, na proposal hii hapa, nataka nifanye 1 2 3, si ndio? Lakini nahitaji mkopo, sina fedha. Nahitaji fedha ili fanyaje nitimize hii. Ukishindwa benki, kuna ma investors wengi, si ndio? Tutasema kuna wadau, si ndio? Ma sponsor wengi. Peleka kwa sponsor, kutumia kila kitu hiyo. Bane, Kigole na proposal hii hapa. Hivi hii proposal nikifanya 1 2 3 inakuwaje? Si ndio? Tunaona hii proposal bana kweli feedback ni nzuri. Tayari hapa ulisha invest kwenye masuala ya elimu. Sasa lakini hivi vyote narudia tena, without commitment huwezi kuachieve your goals. Sawa? And ili achieve your goals you need a commitment, and a high commitment, sio low commitment. Kama unajua mimi bana sina uthubutu, usijaribu. Sawa? Na mwanauchumi yote ana uthubutu. Mtu ambaye anadili na masuala ya fedha na uchumi ana uthubutu wa kufanya jambo. Mimi nilibase kwenye time investment. Sawa? Lakini nimefanikisha hilo. Na sasa nakula matunda hayo. Nature invest, nilibase kwenye time investment. Kusema mduni nilionao kwa jeshi la polisi bado kijana, acha ni struggle. Sasa na miaka 30. Miaka 30 na master na CPA. Hadi tena miaka 30 kwenye ajira. Si ndio? Unafikiri huko miaka mbeleni, unafikiri nimefikiria nini? Kwenye akili yangu. Nimefikiria nini? Nimesoma miaka 7, si ndio? Miaka 7 almost 8, si ndio? Lakini mimi sikuangalia hapa. Ninaangalia pale. Sawa? Na maana nimesoma hapa, najua hii miaka 29 30 mbeleni sio Kigole wewe ambaye mnamfahamu.
Kigola mwingine kabisa ambaye mlikuwa mnamfahamu. Na bado tukikutana niambie tu, sawa, jioni ya zamani unanikumbuka? Nasema nakukumbuka vizuri. Sawa, hiyo ndio kodi yetu kwa tunapeana huko mbeleni. Sawa, commitment.
Ya, mimi sina la kuongezea zaidi ya kuwashukuru vijana kwa mwitikio wenu mkubwa. Hakika haya ni madini na ni adimu sana, adimu sana. Nisikitike kwa ajili ya vijana wale ambao hawakuweza kuja wakisingizia hali ya hewa. Haya madini hawawezi kuyapata mahali popote, lakini jioni ya zamani imeweza kuwaleta hawa wataalamu wa uchumi ili muweze kupata madini, muuze mawazo yenu kwa watu wengine wanaohitaji. Tuache kutumia fedha ambazo hazina mpangilio, ambazo hazina utaratibu. Unamnunulia msichana chakula hotelini cha shilingi 50,000, alafu unarudi nyumbani unalia. Yaani achane na hiyo biashara kabisa. Alafu akikuomba hela ya vocha, unahangaika na kukopa ili asikuone kwamba huna fedha. Maana juzi alikula shilingi 50,000 meza moja. Kwani washukuru wataalamu wa uchumi, niseme kwa kweli Mungu awabariki sana kwamba mmewapa vijana kitu. Zungumzia habari ya umri na vitu ambavyo ameviinvest. I say inaleta picha nzuri. Inaleta picha nzuri. Tumepata madini kwa ndugu yangu hapa na kwa ndugu yangu Muna hapa. Hapa tukiweza kuyafuata tutafanikiwa. Niseme tu asanteni ujio wenu, karibuni tena katika jioni ya zamani nyingine itakayokuja. Karibuni sana waheshimiwa tena, mje mkawape vijana madini. Asanteni sana.